Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need. On one and two, microphone test, check it dial. My name B Travel com Boniface Mapwele, follow me, I follow you back. Na hii ni Bina Update kupitia ukurasa wake wa Instagram BARNABA Classic. Hivi karibuni ameonekana akishare na watu ama waungwana ama mashabiki zake kuonekana kuja na ujio mpya. Ujio huu ambao mara nyingi alikuwa akionyesha kwamba kufufua record label yake ambayo watu wanavyofahamu kwamba BARNABA Classic ni anamiliki kituo cha uzalishaji wa muziki ambacho kinafahamika kwa jina la HightABLESOUND, ambacho wasanii mbalimbali wameweza kuachia ngoma zao na pia zimepikwa kupitia hapo. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na kuandika hivi, ambapo kwenye ukurasa huo wa HightABLESOUND na kuandika "What's up my people, I'm ready to introduce the new champion in this game." Anaitwa, akamtagi pale Zid Value kutoka HightABLESOUND. Haikuwa rahisi, ndoto zaidi ya miaka 5 ndani zimewiva bama chupa yake, I can wait chi, akaeka emoji za fire, machine gun, king'ora kimeshawaka. Huku akiweka deadline ya kwamba huenda wakaachia video ambayo ikamtambulisha msanii huyu kupitia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022, kabla hawajaachia ujio wake ama hawajaachia I think EP ama album za nyimbo ambazo zinaweza kumtambulisha msanii huyu Zidi Value Extended Volume 1. Yes, I'm coming soon tarehe 14 ambayo mwezi wa pili 2022. Tunazungumzia mwezi huu. Guess what? Anything can happen, ambapo tarehe hiyo hiyo ndio tarehe ya maajabu inayohusishwa, tarehe ambayo huenda kukatokea jambo. Kuna event ya Zuchu ambayo mpaka hivi sasa watu wengi wamekuwa wakiliposti na kuposti mahaba ndindindi kuelekea siku hiyo. Na huku kupitia ukurasa wa HightABLESOUND zikiendelea kuonekana picha zikimuonesha BARNABA Classic akijaribu kumvalisha nguo msanii huyo wakiwa sehemu ya location. Yeah, na quotation na caption ambazo zikiendana na picha hiyo zikiandikwa "Yo father, asante kwa kila hali tunayopitia. Najua sina mengi kusema ila najua wewe kuwa sehemu yangu ya maisha katika safari yangu ya muziki. Asante tena, nikianza kukushukuru naweza nikamaliza. Asante Father Daddy Mopao Top," akamtag at BARNABA Classic, ambaye haya ni maneno ama quotation hizi zilikuwa zikitokwa kwa msanii huyu ambaye BARNABA Classic anatarajia hivi karibuni kumintroduce kwa wasanii ama kumintroduce pia kwa wanamuziki wote na kwa wadau wa muziki wa Afrika Mashariki. Guess what? Bang bang. Anything can happen. Tukae kwa mkao wa kula kupitia kuna kituo cha uzalishaji wa muziki HightABLESOUND. I got my man, my boy, my got my people, Parida Mansoji, Tige Gwara one yente. Buyu mbaya. Ina sound kinyama, ina sound good and this is how we do. Pia vile vile kupitia ukurasa huo wa Instagram ambao kuna mambo mengi yamezidi kuendelea, tukiona picha ikimuonesha Harmonize badala tu ya kutangaza kujiandaa na tamasha lake ambalo huwa amelipa jina la Afro East Carnival. Mapema hivi leo ameonekana akiwa studio na mzalishaji wa muziki hapa namzungumzia producer mkongwe Prefunk Majani akiwa studio baadhi na wasanii pia akiwa ameongozana na mami shaheri wake ambaye ni baby mama aliyokuwa naye hivi sasa. By the way, huenda labda pia ni ndoto yake aliweka sehemu kwamba huenda siku ikatokea akafanya kazi na P-Funk Majani. Kama unavyofahamu, P-Funk Majani ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri mpaka hivi sasa, bado yupo kwenye game, anaendelea kufanya vizuri japokuwa amepunguza kasi ya kuproduce tofauti na zamani ambapo alipokuwa busy na kuwa serious kwa kazi hiyo. Sasa hivi ameonekana kama legend fulani, legendary ambaye huwa anafanya kazi kulingana na mazingira ama kulingana na masilahi. Kufahamu more info, kuget more info, basi endelea kubaki na sisi hapa BinaTv.
Usisahau kusubscribe na kucomment channel YouTube BinaTv. My name Boniface Mapwele. Bye bye. Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.